Tunapotoka hapa tuwe na mawazo mawili, chagua moja, kuajiriwa. Na bahati nzuri wadau wako hapa wanasubiri, na unayependa kujiajiri mwenyewe pia nenda kajiajiri, usiende kukaa nyumbani ukisubiri ajira ya serikali itatoka leo, itatoka kesho, itatoka kesho kutwa. Usiende kuwa mzigo. Maarifa uliyoyapata hapa nenda kayatumie kule unakokwenda. Na hili ni kwenu ninyi wahitimu, naomba mlishike sana. Ninyi mnaoenda kutunukiwa leo ambao mnahitimu kozi ya uratibu wa matukio, nendeni mkautumie huu ujuzi. Andaa shughuli hata kama ni ya kanisani, nenda ka design. Tumia fursa hiyo kujitangaza, kuonyesha ujuzi ulioupata kutoka kwenye chuo chetu hiki cha utalii. Watalii wanaendelea kuongezeka. Ni nafasi yenu sasa wahitimu kwenda kuangalia masoko. Kwa wale ambao watabahatika kupata ajira, tunawaombea heri, lakini kwa wale ambao watakosa ajira, ajira ya kujiajiri mwenyewe ni ajira nzuri na ni ajira mbadala. Na haya masoko tusifikirie masoko ya nje ya nchi tu, tuna utalii wa ndani nchi nzima, mkoa kwa mkoa, wilaya kwa wilaya, kata kwa kata, tuna vivutio. Nendeni mkaangalia haya masoko, utalii wa ndani ukakuzwe na ninyi mnaohitimu leo. Nitafurahi sana kusikia ndani ya mwaka mmoja utalii wa ndani umekuwa kuzidi soko la nje, na hili litakuwa ni mfano kwenu kwenda kuitumia fursa hii mlioipata kwenda sasa kutafuta masoko, lakini na kwenda kujiajiri. Niwaombe kupitia mahafali hii, twendeni tukabuni vazi la taifa, na vazi hili sasa likatumike kwenye maeneo yetu ambayo tunahudumia wageni, kwenye matukio, mikutano. Nitafurahi sana kusikia Tanzania tuna vazi letu maalum ambalo mgeni anapofika tu kwenye eneo la tukio basi anakaribishwa na sifa ya Tanzania.